Beni! Belini! Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Hebu mweke chini. Kaa chini. Imekuwaje?
Ah, mimi niko natoka mishe zangu hapo blaza, ndo nimekati hapo nimekuta dogo janja ndio hivyo kama hivi yani, kaumia kishenzi yani.
Nilisema sikusema, huyo kaiba huyo, mwizi huyo.
Oa mwanangu, mshikaji kaumia. Matibabu kwanza.
Yaani tatizo huyu mbishi anakatazwa kila siku asikii. Sijui una shida gani? Ona sasa yalokukuta.
Tumpeleke sana sana kaka. Tumpeleke hospitali. Hebu tumpeleke kwanza ndani, tumpeleke kwanza ndani. Ushike kule. Mimi niwaambieni acheni hii michezo. Hamuelewi. Sasa ndio nini? Ah.
Mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi, mshangazi umeniponza, mshangazi, mshangazi.
Ehe, we kaka, nisubiri hapo hapo. Hivyo wewe kila siku vipenzi hivyo hivyo, hivyo ndio hapo kwenye familia yetu.
Sema, naomba nikuulize. Aliyonipenda ni mdogo wako au umenipenda wewe?
Tena ukome na kuzaka nikiwa na nesi mmoja. Pumbavu wewe. Tena ushindwe, una uwazimu wewe, una uwazimu. Afu eti wewe kwenye familia yetu. Yaani huyo tatu nitamshangaa sana. Kenge wewe.
Sasa nisikilize. Huyo mdogo wako unayemzungumzia kafa kaoza kwangu. Haijalishi nimevaa pensi, nimevaa nini. We nani uanze kuingilia mapenzi ya mdogo wako?
Nakusikitikia sana. Hivi unategemea unaweza kaingia kwenye familia yetu hivyo? Hivyo. Hivi unachukuliaje sisi? Yaani nyumba zote hujaziona ukapiga hodi kwetu. Baba anataka tukuongezee maisha au?
Nisikilize. Tabia ya kuingilia mapenzi ya mdogo wako acha. Kama unanitaka sema, sio unazunguka zunguka tu nini? Au umependa kipenzi changu nikupe?
Alafu basi sitembeage mimi na wanaume wafupi na makamu ya feni upo?
Una jipya dada.
Mjusi wewe. Na wewe naye unashinda hata kumchamba yule. Hata hey.
Nesi mama, umesema leo na mzee kuna umesimama na nesi mmoja unaweza?
Asa ungeona mziki wa kupigana hapa. Yaani angelianzisha ningekukimbia ungepigwa wewe mimi kiatu. Muone kwanza. Hem, twende huko.
Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu mirashi.
Huyo mdogo.
Kawaida mwanangu. Kwa hiyo.
Kwa penye mwanangu hapa. Hapa nina losi kishenzi mselewi.
Ah, watu hapa jamaa.
Hapa yenye mazingira yote hapo mtu wote akipita ninga vipi kunyanyua.
Au vipi? Unajiweza?
Ah, anaongea nini mambo yako?
Pole sana.
Asante.
Haya, poa.
Kaka. Samahani. Asante sana kaka.
Hamna shida.
Sijui unaishi wapi?
Naishi hapo mbele.
Naomba nikupe business card yangu eh. Utanitafuta wakati mwingine. Nashukuru sana kaka.
Asante.
Haya.
Niambie.
Safi kwema?
Kwema mpenzi wangu, vipi?
Safi, habari za nyumbani.
Salama, nipe habari maana sisi huko kwetu mambo yako lele lele, sijui huko kwenu.
Sasa afadhali tumekutana hapa njiani. Sababu nilikuwa nataka nikutafute, kuna swali nataka nikueleze. Naomba usinichukulie vibaya. Huu ndio uhalisia.
Nakusikiliza mpenzi wangu.
Kulingana na hali ilivyo sasa hivi, nimeona bora tusitishe mahusiano yetu.
Kafuko, tatizo.
Tatu, kuna mambo mengi yananikabili mpaka sasa hivi na sijui nayatatuaje. Alafu nikiangalia swala ambalo nimelifikiria, swala la ndoa na wewe, nikipiga hesabu naona kama hesabu zangu kabisa haziji na siwezi kumudu. Kwa hiyo bora nikuache wewe huru uweze kufanya nini, kutafuta yule mtu sahihi ambaye ataanza kufanyaje, kukuhudumia na akakujali kama nilivyokuwa nafikiria. Mimi kwa sasa siwezi tena.
Kafuko, yani hilo sahau. Kuhusu swala kuachana na mimi, sahau.
Sasa Tatu, nataka nikuelezaje? Nimekueleza kistaarabu, nimekuambia hivi, kulingana na mazingira siwezi tena.
Kafuko, mimi sikuelewi. Sikuelewi. Ndoa inafungwa. Sikuelewi. Mimi nitawaeleza nini wazazi wangu Kafuko? Nitawaambia nini mimi wazazi wangu Kafuko? Eh? Na nilishawaambia sasa washajipanga, ndoa iko uwanjani.
Sasa sikilize, mimi ndio mwamuzi. Nimekwambia hivi, siwezi kuendelea na wewe.
Kafuko, siwezi.
Mimi nashindwa, ni bora uniache, ni bora umpweke, kuwacha mshangazi mimi naona noma.
Kafuko. Kafuko, nisamehe kama nimekukosea.
Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko, nakuomba nihurumie, niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko, nakuomba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana.
Shika mama.
Marahaba kijana. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu juisi.
Asante.
Kabla ya hapo sijakuuliza jina, unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Kafuko.
Kafuko. Jina zuri sana.
Alinipa babu. Alinipaga babu yangu akaambia niitwe hivyo.
Jina zuri sana. Karibu sana.
Asante.
Basi sogea hapa Kafuko. Sogea hapa kidogo tuongee tu.
Naona hapa tu panatosha.
Hapana, hapo mbona uko mbali? Sogea tu njoo hapa. Usiogope, kuwa huru. Kaa tu wala Amna, sogea hapa karibu.
Lakini pale mama panatosha tu mama.
Kaa tu hapa karibu. Kaa. Nasikia Kafuko.
Ndio.
Nipenda sana huduma yako. Na ninapenda ukaendelea kunihudumia.
Kwa ajili ya kusaidia kazi ndani.
Hapana. Sio kwa ajili ya kunisaidia kazi.
Ndio.
Mtu wa kufanya kazi yupo. Labda nikuweke wazi. Mimi toka siku ile nimekupenda.
Ndio.
Mbona hivyo?
Mama, mimi kwanza nakuheshimu kama mama yangu yani. Kweli, yani toka siku ile nilivyokusaidia nakuchukulia kama mama yangu tu.
Hapana. Sikiliza kijana. Haya mambo ya mama, haya yanatoka wapi? Niite tu jina langu, niite Shuu.
Sure.
Niite Shuu tu, inatosha.
Sawa, sawa.
Mimi nitakutengenezea maisha, nitakubadilishia maisha. Unaona hii nyumba hii yote, hii nakaa peke yangu, hakuna mtu. Niko peke yangu. Na mimi ukinikubalia, mimi nitakubadilishia maisha, nitakupa nyumba nzuri. Utafanya kazi nzuri, nitakupa gari. Mimi nataka tu nikae na wewe.
Mimi nashukuru. Nashukuru.
Hapana, sikiliza kwanza. Sasa unashukuru, unataka kwenda wapi? Mimi nataka nikuweke wazi kila kitu. Unajua moyo ukishapenda, mimi nimekupenda. Kwa hiyo nataka nikuweke wazi kila kitu. Kwanza mali zote zinazoziona nazimiliki mimi.
Ndio.
Na makampuni mengi tu. Nataka nikumilikishe. Ila ombi langu ni hili moja. Naomba ukubali kuwa na mimi. Na mimi ni mwathirika.
Eh? Mama.
Tulia kwanza. Hili mbona ni jambo la kawaida? Jambo la kawaida sana.
Mama, mimi nimeacha kule nani?
Hapana, sikiza nikwambie.
Kuna mimi
Ngoja nikwambie kijana.
mama, mimi nitakuja mimi nimeacha nani huko vitu vya watu. Nitarudi tena mama yangu.
Sikiliza kijana nikwambie.
Nashukuru sana kwa juisi, nashukuru.
Sikiliza kijana. Naomba ulifikirie hili nilokuambia, sawa? Hawa vijana wapotezaga bahati hivi hivi.
Ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena, naamini kama moyoni mwako bado nipo. Naomba usinitese mikafuko, nakuomba nihurumie, niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko. Nakuomba uwe baba mindo mama, chumbani nikuzaie na wana, tamaa za mwili najutia,
Wewe. Wewe. Nani kazingua mtu mbona kama hivyo? Oya. Nani kazingua tumfuate fasa tukaribu?
Kafuko kaniacha.
Kafuko? Ah, sema mpenzi unachukulia poa. Sema mimi nishakuelekeza ujue. Mara kibao nakuelekeza. Watu unaelewa muziki alafu mwenyewe unayumba kishenzi yani. Mbona kama hivyo sasa?
Nampenda Kafuko. Nampenda na siwezi kuachana naye, nampenda Kafuko.
Oya, sikilizia sasa, sikiliza basi. Mimi nakuelekeza. Watu tunapambana kwa ajili yako, sema unafeli kishenzi yani. Kafuko ndo nani sasa? Hata mapepe mchumba.
Sikia. Tena nisikilize ya kuingie. Sikupendi na sikuhitaji. Sio unanisikia? Nampenda Kafuko.
Kumbe nawe mshamba kweli rafiki yangu.
mawazo amenizidi mimi nakonda.
Oya mtu. Ah. Hii. Analia kwa ajili ya Kafuko. Ah, kweli wanawake hawana akili. Hii. Ah. Sema baridi.
Vipi wifi?
Basi
Mbona unalia?
wifi, kaka yako huyu ndo anisababisha mimi mpaka natoa mchozi leo.
Kafanya nini kaka?
Kaka yako Kafuko kaniambia mimi hanitaki tena.
Kakangu huyu huyu?
Huyu huyu Kafuko ananiambia mimi hanitaki tena.
Kwani kuna nini kimetokea?
Sijui mimi.
Basi wifi usilie.
Wifi, inaniuma, nampenda sana Kafuko. Kafuko mimi kunifanyia hivi.
Sikiliza wifi. Naomba usilie. Mimi nitaongea naye kaka. Nitaongea naye. Yaani wala usiwe na wasiwasi.
Wifi, kweli.
Kweli kabisa mimi nitaongea naye. Mimi yule namuweza. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi wowote. Mimi nitaongea naye, acha kulia.
Wifi, naumia. Nadhani ni mwanamke mwenzangu, unajua nini maana ya mahusiano. Najua unaelewa mimi jinsi maumivu unayopitia hapa unayajua. Naumia. Mimi Kafuku sio kunifanyia hivi. Kafuku leo anikataa mimi. Ahadi zake zote zilizoziahidi.
Basi basi usilie wifi.
Ndio hivyo. Maana huko nyumbani hatuna amani. Kafuko Kafuko utakuwa mfuko sasa. Na leo tumekuja kwa kazi hii moja. Maana kaka yako hatumuelewi hapa mjini analifanya nani kwanza?
Wifi usiseme hivyo bwana. Yaani hapa tunatakiwa tujue tunamsaidiaje huyu. Mimi kaka nitaongea naye. Yaani lazima nikae naye chini niongee naye.
Hivi nampenda Kafuku, nampenda.
Nisiseme hivyo vipi? Hivyo mimi ningekuwa najua kama habari yenyewe nakuletea habari ya Kafuko, nisingekuja. Wewe mwenyewe umeachika, utamshauri nini akuelewe?
Sasa wifi na wewe maneno gani haya? Hebu acha basi.
Una kazi we mjini.
Usilie.
Mwanamke kulishughulisha, fanya biashara. Wanaume wa nini?
Dada, usiseme hivyo dada. Dada wewe mwenyewe unajua mahusiano dada jinsi gani yanavyoumiza ndani ya moyo.
Kwenda huko. Tuondoke.
Mawazo amenizidi, mimi nakonda, ai. Mbio za sakafuni ukingoni nishafika.
Kaka, humu ndani kama hamnitaki na hamumpendi mwanangu, ni bora mniambie.
Kwa hiyo ndio salamu. Hebu kaa chini.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Shikamoo dada.
Marahaba.
Niambie kinachokufanya uone kama sisi hatukupendi.
Kaka, naomba uongee na Beni. Mimi jana mtoto ametoka shule. Nimeweka chakula chake kwenye kabati pale. Kaja kachukua chakula cha mtoto kala. Na isitoshe mimi namuelekeza. Alafu yeye ananijibu mimi jeuri. Yaani namuelekeza kiustaarabu kabisa. Lakini alinijibu jeuri mpaka ikafikia hatua tumeanza kupigana.
Eh?
Ndio.
Kwa hiyo mlipigana?
Ndio.
Au wako ndani?
Eh, wapo.
Beni! Beni! Naam. Vua kofia yako. Haya. Humu ndani utaratibu wa kupigana umeanza lini? Na kwa nini ulikula chakula cha mtoto?
Sasa blaza, mimi ndo mizunguko yangu huko, nimerudi njaa ikaniuma, nimeingia kwenye kabati nikakuta chakula. Mimi nikaamua nile. Alafu ndani hatuna utaratibu wa kuwekea chakula.
Vipi yule si kama mwanao? Si yanko wako yule? Sijaipenda hiyo tabia. Tunaelewana? Huo utaratibu ambao mmeuanzisha mimi sijaupenda. Sipendi tena hii tabia ijirudie.
Sasa tatizo lipo liko wapi sasa?
Kwa hiyo anachofanya ni sahihi?
Ndio, kwa sababu hata ingekuwa mimi chakula ningekula vile vile. Kwa sababu anazingua sana huyu. Juzi kati tu hapa kaja bwana wake usiku. Anapiga sana kelele afu kaliwa chakali. Alafu mwenyewe brother mwenyewe unajua kodi hapa ndani kodi kulipa mtihani. Eh? Mwenye nyumba mwenyewe kelele kelele kibao. Angevunja geti lile ingekuwaje sasa?
Dada, kumbe Shemu alikuja.
Shem kitu gani?
Mimi si nishaambia yule sio bwanangu. Si nimeachana naye? Mbona mnielewi jamani? Ah.
Kwani kweli huyo mmeo alikuja?
Ndio.
Alikuwa anataka nini?
Anamtaka mtoto wake.
Jamani, naomba nitoe maelekezo haya. Nishawaambia. Humu ndani inabidi tuishi kwa kufuata utaratibu. Tunaelewana? Tufuate utaratibu. Mkitaka niweke ratiba ya kula humu ndani kwamba tusubiriane mpaka wote turudi. Akirudi mtoto shule ndio sasa kipiko chakula wote tule. Mimi naweza.
Ah, blaza bana.
Sasa utaratibu wa wapi huo?
Sasa mimi ndio naambia sasa. Kuanzia sasa hivi sitaki kuona huu ujinga. Mwenyewe nachoka. Yaani leo na solve hili, kesho hili, kesho kutwa hili. Mnanichosha. Nimemaliza, ondokeni.
Mwambie mtu wako asikanyage tena hapa. Akija tena hapa, katakata miguu ile nafungua bucha.
Ulishindwa nini jana kumkata hiyo miguu?
Hebu kaeni kimya hapa. Acheni ujinga.
Sasa naomba uniletee hiyo pesa yangu. Usipoleta hiyo pesa, utajua ndani kama utaishi au utaondoka. Si umenielewa?
Mimi nataka nikuweke wazi kila kitu. Unajua moyo ukishapenda, mimi nimekupenda. Kwa hiyo nataka nikuweke wazi kila kitu. Kwanza mali zote zinazoziona nazimiliki mimi. Na makampuni mengi tu. Nataka nikumilikishe. Ila ombi langu ni hili moja. Naomba ukubali kuwa na mimi wasirika.
Mama.
Tulia kwanza.
Hata sijui nafanyaje. Ama familia yangu tu changamoto. Hapa nyumbani changamoto. Mama mwenye nyumba naye. Hata sijui nafanyaje. Yule mama kanipa nafasi nyingine. Lakini ni mwasilika. Je, nimkubalie kwa manufaa ya familia au nimkatalie? Lakini mbona yeye mnene kama kweli kaasilika, mbona mnene vile? Au ananidanganya, ananipima imani? Hapana. Ngoja nimkubalie. Ndio. Ngoja nimkubalie.
Familia inategemea, mfukoni sina pei, bado najongea. Shida zangu zinafanya niwe rufa, kukataa kila kitu minashindwa. Ni bora uniache, ni bora uwe mpweke, kuwacha mshangazi mina noma. Maumivu ya moyo anayajua alopenda, kwa mwingine huwezi nena. Naamini kama moyo ni mwako bado nipo, naomba usinitese mikafuko, nakuomba nihurumie, niepushe dhaliliko, walimwengu wasinione mikituko. Nakuomba uwe baba mimi ndo mama, chumbani nikuzalie na wana. Tamaa za mwili najutia, kupenda vya bure kulelewa. Mshangazi umeniponza, mshangazi.